Uliza kwa kichwa nani?
Unaitwa nani? Edwin. Asante sana. Ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Seventh Day Adventist.
Seventh Day Adventist Church, kanisa la Kisabato. Tunazidi kupunguza idadi katika kanisa la Kisabato. Bwana lake alisilimu, Ndundi akasilimu, sasa anasilimu ndugu yetu mwingine hapa kutoka katika kanisa la Kiadventista. Uko tayari? Hiyo tutupia kwenye klipu yetu. Haya, Edwin, rudia haya maneno machache nyuma yangu. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Waislamu takbir. Ndugu yangu, tayari kwa hayo maneno machache yamekufanya wewe kuwa Muislamu, lakini ili watu wasikuvute kando baada ya kutoka hapa wakasema ulikuwa ukitukana na baadhi ya Waislamu, utarejea haya maneno katika lugha fasaha unayofahamu ya Kiswahili. Sema, nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, ila Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ila Allah, ila Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwanaye Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwanaye Mungu.
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume.
bali ni mtume. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Waislamu takbir! Abona Waislamu sisikii jamani. Waislamu takbir! Ndugu yangu umeshasilimu, katika majina ya Kiislamu ni gani, ni ipi unayoipenda? Kuna majina mazuri mazuri kama sasa hivi tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika mwezi wa Shaaban, au sio? Pia vile vile kuna majina kama Muhammad, jina tukufu, Ibrahim, Ismail, Isaac, Yakub, majina mengi mazuri. Tunapenda gani?
Ibrahim.
Ibrahim, baba wa imani. Takbir! Takbir Waislamu. Mashaallah, hilo kazi, hilo muhimu wa kazi ya dawa. Lau kama dawa haingelikuwepo, angepatikana wapi ndugu yetu leo akaweza kusilimu katika hadhara, katika uwanja wa hadhara? Jamani, neema sio neema Waislamu, neema sio neema. Mashaallah, hata tutakaporudi kule Rift Valley tutaambia jamani, kule pwani kuna watu wanaofanya kazi, si mchezo. Unaona, kuweka dawa hivi, kufunga spika, mtu anakuja saa 9 anaanza kufunga spika, amewacha shughuli zake, ni kazi kubwa kabisa. Anapata kofia ya pili. Waislamu takbiri! Waislamu kwa kifupi, inshallah sisi ni wageni, na katika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fupi anasema, man yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Au anasemaje amiri? Waislamu inshallah sisi hapa hatulali msikitini, misikiti mingi inafungwa, tunalala katika majumba magesti. Gesti tunaolala shilingi 1000 pekee yake, tuko wahubiri wawili. Kipata Waislamu wawili, kila mmoja tu 500, wa pili 500, tayari sisi itakuwa sisi tumepata gharama ya kulala. Na kesho Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuwa na safari ya kuelekea pa Kilifi kwa ajili ya kugawa Qur'ani na kuendelea katika kugawa Qur'ani na mambo mengine inshallah. Kwa hivyo nani anasema tayari amesikia Mtume amesema, Mtume ametoa kauli na kauli hii ni